Simba ni mmoja ya wanyama mashuhuri duniani. Amekuwa ishara ya nguvu na ufalme katika tamaduni nyingi. Ni mnyama anayejulikana kama nembo na fahari ya bara la Afrika. Lakini mnyama huyu yupo hatarini kutoweka katika uso wa dunia. Idadi ya simba duniani imepungua kutoka 200,000 karne moja iliyopita mpaka kama 20,000 tu hivi sasa. Hii ni sawa na upungufu wa wastani wa asilimia 90 wa simba waliokuwepo miaka 100 iliyopita. Makazi asilia ya simba yamepungua sana kwa sababu ya idadi ya binadamu kuongezeka kwa kasi na kusababisha maeneo mengi kutumika kwa ajili ya shughuli za kijamii na kiuchumi kama vile ujenzi wa makazi, kilimo na ufugaji. Simba wameuawa ili kulinda mifugo na wanyama ambao ni chakula chao wamewindwa. Pia wametegwa katika mitego ya majangili. Lakini Tanzania ni moja ya nchi chache ambazo bado kuna simba kwa wingi, ikiwa na simba wengi kuliko nchi nyingine duniani. Inakadiriwa kuwa na idadi ya simba 8,000, wastani wa asilimia 40 ya idadi ya simba wote waliosalia duniani. Sifa hii ya uhifadhi inatokana na juhudi za serikali na Watanzania wote ambao wanashughulika kuhakikisha kwamba nchi yetu, watu na simba wetu wanafanikiwa kwa pamoja kwa ajili ya urithi wa vizazi vya baadaye. Watalii wengi wanapotembelea vivutio vya utalii wanapendelea kumwona mnyama huyu. Sayari ya dunia ni maskani yetu binadamu, wanyama pamoja na viumbe hai wengine. Mimi na wewe tuna wajibu wa kuokoa dunia kwa ajili ya kizazi cha sasa na kijacho. Swali la kujiuliza ni je, ikolojia ya mazingira itakuwa hali gani kama hatua madhubuti hazitachukuliwa endapo mnyama huyu atatoweka kwenye uso wa dunia? Kila mmoja wetu anayo nafasi ya kuwajibika kuhifadhi na kutunza mazingira. Hatima yetu pamoja na hali ya mazingira yetu imo mikononi mwetu. Ulimwengu unatutegemea sisi sote kusimama dhidi ya changamoto za mabadiliko yanayotokea katika mazingira kabla hatujachelewa. Langu jina Efron Mkungirwa, niite presenter Efron TZ kwenye Facebook na Instagram. Hii ni Efron Digital TV. Asante.